Wengi wa serikali mko hapa. Haya ndio makao makuu ya mkoa wa Geita, mji wa Geita. Tafadhalini pangeni mji wenu vizuri, wekeni maeneo vizuri, hata ikiwezekana wekeni fedha kwenye kupanga mji kwanza. Kitu gani kikae wapi? Hizi zote za serikali zikae maeneo ambayo ni karibu karibu. Kuna kitu kinaitwa Huduma Center, yani ukija kwa mkuu wa mkoa unaenda kwa mkuu wa immigration, kwa customs, kwa nani, kwa TRA. Sasa pangeni huu mji vizuri, kae vizuri kabisa. Watu wakisema ukitaka kuona mji mzuri nenda Geita, alafu mfanane na hiyo dhahabu iliyoko. Sasa mkiwa na dhahabu ipo, alafu tena sasa mkiwa lazima mji upendeze, uwe mji mzuri wa Geita. Kwa hiyo ninyi viongozi wote mko hapa, wa chama wako hapa, wa serikali wako hapa, halmashauri wako hapa, pangeni mji wenu vizuri, mambo yakae vizuri. Mwenyekiti wa halmashauri sijui kama yuko hapo, mwenyekiti upo? Sasa sijui nani mwenye mamlaka ya taa. Jana nimepata habari taa mjini haziwaki. Taa za barabarani.
Kuna TARURA, TANROADS
TARURA na TANROADS. Kuna mtu wa TARURA na TANROADS hapa?
wako kwenye ukumbi.
Wako kwenye ukumbi, tutakutana nao huko. Unajua tofauti ya mji na kijiji ni taa. Taa lazima ziwake, zipendeze. Wanapenda kutoa mfano wa Rwanda. Sio wangapi mmefika Rwanda hapa, nadhani profesa hapa atakuwa amefika na wengine watakuwa wamefika. Hakuna taa ambayo haiwaki, haipo. Hakuna balbu ambayo imezimika. Mpaka vijijini wameweka taa zao lakini zinawaka. Sasa unajiuliza nani huyo anayesimamia mpaka taa zote zikawaka? Lakini sisi mambo yetu kidogo kuna uswahili ndani. Ukiuliza utaambiwa tuko kwenye mchakato. Ukiuliza unaambiwa tuko mbioni. Ukiuliza zaidi utaambiwa fedha hazijaja. Ukiuliza zaidi utaambiwa tutaifanyia kazi. Basi majibu rahisi kwa mambo magumu.